Radio ilikuwa ni ndoto ya kanisa kwa miaka mingi. Mwaka 2020, redio hii ilianza kurusha matangazo yake rasmi na kupokelewa vizuri na wakazi wa mkoa wa Mwanza na maeneo ya jirani.
Inland Radio ambao ni mradi ulitazamiwa kwa muda mrefu kuwepo. Ukifuatilia maandiko mengi katika kumbukumbu za studio yetu yanaonyesha jinsi ambavyo kanisa limekuwa na hamu muda mrefu wa kuwa na redio. Na kwa bahati nzuri Mungu alitusaidia kwa mshikamano wetu tukaweza kuanzisha mradi wa redio ambao unafanya vizuri sana katika maeneo ambako unafikia. Lakini kwa kipindi hiki bado tulikuwa na kibali cha eneo lisilokuwa kubwa sana. Watu wa maeneo ya Mwanza, hata hivyo sio yote wanapata nafasi ya kuisikiliza redio, lakini kwa kweli sehemu kubwa bado hatujaweza kuwafikia. Na sasa tumelazimika kuona iwepo sababu ya kuitanua redio yetu ili iweze kuwafikia watu wengi kadiri iwezekanavyo na tuweze kuhubiri Injili kwa upana mkubwa. Lakini sio hivyo tu, na redio yenyewe iweze kujiendesha kupitia matangazo mbalimbali ambayo watu wanatumia redio yetu kuyatoa kwa kuchangia gharama za uendeshaji. Sasa ili kufanya hivyo tumelazimika kuomba kibali maalum cha upanuzi kutoka TCRA, mamlaka inayohusika, na tulikubaliwa tukapewa gharama ya kulipia. Tulilipia gharama ya shilingi 21,180,000 kuhakikisha kwamba tunapata leseni. Sasa changamoto tulionayo ni kwamba leseni hii inadumu kwa muda wa mwaka mmoja tu na inaishia Juni 2023. Leseni hii imetupa kibali cha kupanua redio yetu kwa mikoa minne zaidi. Mkoa wa Simiyu, mkoa wa Geita, mkoa wa Tabora pamoja na mkoa wa Shinyanga. Sasa changamoto inayojitokeza hapa ni ya gharama, kwa sababu kuna vitu vinahitajika, kuna transmitter, kuna antenna zinazohitajika. Kwa hivyo tunapaswa kupata fedha ya kutosha kuweza kununua vifaa hivi, na ndani ya mwaka huu mmoja tuwe tumefanya zoezi la upanuzi kabla leseni yetu haijaisha muda wake. Sasa hakuna njia yoyote, ni kanisa kuamua kama kweli tunapenda kuipanua redio yetu, ni lazima kama ni mikoa hiyo kuwajibika au kanisa lote kuwajibika ama dayosisi zetu kuwajibika. Kwa kadiri watu watakavyo shiriki zoezi hili la upanuzi na uongezaji wa vifaa, ndivyo tutakavyoweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo niwatie moyo waumini wenzangu kwamba tutakapofikiwa na mawazo haya, tuwe tayari kujadiliana kwa lengo la